Hakikisheni nyewe wagombea mnafahamu, sio lazima mfahamu kama navyofahamu mie, lakini yale ya msingi yanayohusiana na uchaguzi yaliyoko kwenye kanuni lazima uyafahamu. Lazima, sio hiari. Kama unataka kushinda uchaguzi lazima uyafahamu. Usipoyafahamu unajiandaa kupigwa, unajiandaa kuliwa kichwa. Sawa sawa. Karatasi za kupiga kura ziko zimeelezwa humu. Karatasi za matokeo zimeandikwa huku. Kila kitu kinachohusika kipo kwenye hizi sheria, kipo kwenye hizi kanuni. Kwa ni muhimu kweli kweli. Tutaenda kwenye kampeni, tutafanya kampeni kwa siku 7, muda unatosha. Mtaa mmoja siku 7 za kampeni unatosha. Na tutaweka mawakala, na tukiweka mawakala, mweke mawakala wenye sifa sahihi. Usipeleke mtu ambaye kabla halijanena, hebu tusali kwanza. Mkisali kwanza huku ameiba uchaguzi. Unaambia Baba Mungu, Mungu wa mbinguni, kesho hatutakuomba chochote, tuachie tu, tukishinda tutakuja kuomba msamaha kesho kutwa. Sawa sawa. Unapeleka mawakala wanaojua vita ya kwenye kituo cha kupigia na kuhesabia kura. Sifa ya kwanza ya wakala, mkorofi. Ya pili, jeuri. Ya tatu, mbishi. Ya nne, mjuaji. Yule ambaye yani huwa hashindwi kwenye ubishi. Kwa sababu kwenye kituo ni ubishi, ni ukali, ni ukorofi, ni ujeuri. Usipeleke mtu ambaye anaonewa anaanza kusema Mungu yupo. Mungu yupo kweli, lakini leo hahusiki. Leo ni ubaya ubwela. Sawa sawa. Leo ni ubaya, leo ni ubaya ubwela. Na Mungu tutakuja tu kuomba msamaha. Sasa mkifanya hivyo mtashinda uchaguzi.